Lakini pia kuna faragha zinapatikana kwenye matibabu, na wengine hujitakia kama wale wasomaji ruqya, ukawa huna mipaka wewe, kwani umeambiwa ruqya ni lazima uwe peke yako na mgonjwa, kwamba jamani, sasa kaeni nje, tunataka tuanze kazi, maana huyu sheitani wake huyu binti mjeuri sana, sheitani mkorofi, hataki watu. Anafunga mlango, jamaa anapiga kiraa huko ndani. Wasoma ruqya wengi wanakhiana. Hakuna mambo hayo, hakuna khalwa kwa sababu ya ruqya. Kama ni kisomo, msomee huyo mwanamke, mahram zake wakiwepo, mume wake yuko pale, baba yake yupo, kaka yake yuko, sikusoma tu. Maana ruqya haina mahusiano yoyote na kumshika mwanamke wala kujifungia naye. Unatafuta mengine, ni kumsoma. Kama ni maji yamesomewa na kunywa, kama mengine anamwagiwa, basi. Kama kuna dawa ya kumpaka, mpe ndugu yake ampake. Si yuko kaka yake pale, yuko mama yake pale, yuko mume wake. Unang'ang'ana nini kwamba haya mafuta uyapake wewe, alafu mafuta yenyewe unayapaka kwenye joint? Watu wa ruqya waongo sana, Baadhi yao. Na hata katika maeneo ya tiba mengine watakiwa ujitahidi, iwe hakuna budi kukaa faragha na huyo mgonjwa wako. Na ndio maana ukisoma fatawa za ulama utaona wanazungumzia al-atibba, madaktari wanaume wadili na wagonjwa wanaume, watabibatu, na madaktari wanawake wadili na wagonjwa wanawake, hivyo hivyo manesi, hivyo hivyo wahudumu wote wa afya, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, kwa ajili ya kukwepa mambo haya. Lakini mlivyoingiza usasa katika mambo haya, na kwamba ndio utaalamu huo, na hawa wazungu ndio wanataka hivyo, kwamba wale wahudumu wa afya ile jinsia isiwe tatizo, mwanaume awe kama mwanamke, mwanamke kama mwanaume, shirikianeni, changanyikaneni. Kwa hiyo mwanamke ataingia kwenye chumba cha daktari, atamuhoji masaa, yuko na yeye tu, atafanya atakavyo bila dharura yoyote. Pengine maradhi kama hayo yuko bingwa mwanamke, unaweza ukaenda kwa daktari mwanamke, lakini kawekwa mwanaume pale. Na wanawake wengine wale hawaumwi hivyo, anaenda kutaka ushauri tu, au maradhi ya kawaida tu, masaa yuko pale, panda hapa, kaa huku, nenda huku. Kuna balaa kubwa katika upande wa tiba kwenye shari ya faragha. Wale wa kweli katika Waislamu wanalikiri hilo, na wengine kazi hizo zinawashinda hata baada ya kusoma. Anaona wale ambao nilitakiwa niwahudumie kwa mujibu wa dini yangu si hawa, maana nimewekwa mahali ninachanganywa wagonjwa na kuja wanawake, sasa utafanyaje? Ni ya kuchunga hayo, sio mjisomee tu. Angalieni baada ya kusoma ninakwenda kufanya wapi kazi itakayohalalisha pato langu na dini yangu. Hilo ni jambo la maana sana. Ushasoma, hii kazi yangu ninakwenda kuifanya kwenye mazingira gani ambayo itakuwa ni salama kwa dini yangu. Wasomi wengi hawachungi hilo, ndio maana wanabezwa kwamba hamsomi kwa ajili ya Uislamu, ni kwa ajili ya matumbo na maisha yenu. Kwa sababu kama ni kwa ajili ya Uislamu mngechagua kazi baada ya kuhitimu ambazo zinakubaliana na Uislamu wenu, lakini mnafanya mambo ya haramu kazini kwa lugha ya kazi. Mtachanganyika na wanawake, mtawashika, mtafanya hivi bila dharura yoyote, kwa sababu ad-daruratu tubihu al-mahdhurat wadh-dharuratu tuqaddaru biqadariha. Dharura zinahalalisha yale mambo ambayo asili yake ni haramu. Kaida ya kwanza. Kaida inayofuatia, lakini ad-dharuratu tuqaddaru biqadariha. Wakati mwingine dharura zipo, lakini inatakiwa zikadiriwe. Kuna dharura ya kumchoma, kumdunga mwanamke sindano, hakuna nesi wa kike pale wala daktari wa kike, na ni mgonjwa anahitaji kupata dawa, hali yake sio nzuri. Sawa, utamdunga, basi dunga pale panapotakiwa, mwambie teremsha sketi yako kidogo, Uchomi. Mbona unamwambia vua nguo alafu pana kitandani pale wakati wa sindano, to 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 to, toa nguo. Sasa hii sindano inahitaji avue nguo na apande kitandani, dharura gani hiyo tena? Kwa hiyo hapa ni dharura, hujaikadiria viwango vyake. Si kama mwenye njaa ambaye anakurubia kufa, si unaweza ukaruhusiwa kula haramu, kal khinzir wal maita, kala khinzir, kala mfu kwa sababu ya dharura ya njaa. Takhafu ala nafsika min alhalak, unaihofia nafsi yako kuangamia. Huko porini huko njaa imekukamata, hakuna chakula, hakuna chochote. Dharura, unaweza ukala haramu kwa ajili ya kutetea uhai. Lakini sasa tena ndio wachukua paja, si ndio? Paja lile, leta pilipili, Hakuna ukwaju hapo, si ndio? Tia ukwaju, Sasa hii ni dharura tena, au unataka kuenjoy? Sheikh mmoja anasema umepata dharura, sawa. Sasa mbona unaagiza ule mtura wa nguruwe alafu naambia hiyo supu uifanye nyingi kidogo? Ule utumbo wa nguruwe anamwambia na supu yake fanya nyingi kidogo, alafu ndimu kidogo na pilipili. Sheikh, dharura. Hizo mbwembwe zote ni dharura kweli? Kwa hiyo adharuratu tuqaddaru biqadariha,